Ni furaha kubwa sana kukualika katika Alama siku ya leo, na kama ilivyokuwa kawaida yetu, sisi jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunawatafuta, tunafanya tafiti na kuwajua wale wote walioandika alama na wanaoendelea kuandika alama katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini. Siku ya leo hakika nimejawa na furaha kubwa sana, kwani ninaye mwana alama mahiri sana ambaye ukizungumzia masuala ya utunzi, masuala ya uandishi, masuala ya uigizaji na masuala ya uongozaji, basi hapa ndio utakuwa umefika mahala pake. Huyu ni msanii ambaye kwa mara ya kwanza aliitambulisha tasnia ya uigizaji kanda ya Ziwa, akawatoa matongotongo wasanii ambao walikuwa na shauku kubwa sana ya kuingia katika tasnia ya uigizaji. Akawasaili, akawafundisha, akawapa mbinu mbalimbali za kuigiza, kukaa mbele ya kamera, na kwa mara ya kwanza kanda ya Ziwa ikatoa kazi ambazo zilitikisa si nchi tu, bali zilitikisa Afrika kwa ujumla. Lakini huyu ni mwanaalama ambaye aliandika historia ya kipekee. Ndiye mwanamuziki wa kwanza kutoa albamu ya mziki kanda ya Ziwa. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani mgeni tuliye naye ana uzani na ujazo wa kiasi gani. Ni msanii wa filamu, lakini ni mwanamuziki mahiri sana. Lakini kama hiyo haitoshi, bwana msanii tuliye naye siku ya leo anajua kucheza kweli kweli. Ni mtaalamu wa break dance. Mwaka 1989 wakati mashindano ya break dance yanafanyika nchi nzima, aliibuka mshindi namba 3, akionyesha umahiri wake aliokuwa nao, sanaa ilivyomjaa katika mwili wake na namna alivyokuwa na maono ya mbele katika tasnia ya sanaa kwa ujumla wake. Tayari tuko naye hapa studio. Mimi mwenyewe nina shauku kubwa kweli ya kuzungumza naye, kuzihesabu na kuziandika alama ambazo kwa kweli zimesheheni vyema katika kitabu chake. Karibu sana Jully Tax.
Asante sana, asante sana dadangu.
Mimi nitaka ujitambulishe wewe mwenyewe majina yako.
Okay. Jina langu halisi naitwa Mfaume Abdul Hassan. Jina la uigizaji au jina la sanaa au jina niliyopata miaka mingi sana na ni jina la Jully Tax, lakini jina la kuzaliwa kabisa ni Mfaume Abdul Hassan. Yes.
I say, jina lako lina ujazo kweli kweli.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hongera sana na karibu sana. Ni fahari yangu kubwa kuwa na wewe siku ya leo katika Alama.
Asante sana, asante. Asante sana.
Huonekani, umepotelea wapi?
Nitasema sijapotea, ni kama nimepotea. Nitasema nipo kama vile sipo. Kwa sababu ni msanii ambaye tayari mtu ambaye nimefanya maajabu mengi, kwa lazima na wakati mwingine nakuwa nipo kama vile sipo. Yes.
Jully Tax lilitoka wapi hili?
Jully Tax ni jina ambalo lilikuja kutokana na shule ambayo nilianza kusomea utotoni. Nilianza kusoma shule za vidudu, zamani tunasema vidudu. Shule ambazo sasa hivi wanaziita English media za watoto hizi. Zamani ilikuwa ni vidudu, tulikuwa tunaita vidudu, nilisomea Ivory Coast.
Okay.
Sasa lakini nilisoma zile shule za mission. Sasa shule za mission mimi nilikuwa naitwa Mfaume. Kwa hiyo wakamwambia babangu kama huyu mtoto hapa hawezi kupata nafasi mpaka abadilishe jina, kwa sababu ile ni shule ambayo inaendeshwa na mambo ya mission, ya kimission.
Jina ya kimission.
Basi ikabidi nikatafutiwa jina la Jully. Kwa hiyo nilipopewa jina la Jully shuleni nikaanza kwenda shuleni. Sasa taxi lilikuja kwa sababu nilikuwa nasoma na mwanadada mmoja ambaye anaitwa Vanessa Paradise, ambaye ndo baadaye akawa mwanamuziki. Aliwahi kuimba nyimbo inaitwa Jully Taxi Sitavi Jitari Lambo Avutia Jully Kiba. Nyimbo ya zamani sana kama watu kama blues nini rumba chacha. Huyo mwanamuziki sasa wakati tuko shuleni, sasa wakati mimi nilikuwa nikienda shuleni nilikuwa napenda kuondoka na taxi. School bus nilikuwa sitaki kupanda. Basi wakawa wanasema, Jully Taxi, Jully mbona hajaja? Akasema Vanessa anawajibu kwamba Jully hawezi kuja bila kwenda taxi.
Tax.
Basi mwalimu akawa ananiambia, Jully vipi kama huwa, nikamwambia je vais à l'école. À l'école ile kwa sababu tulikuwa tunafundishwa Kifaransa. Kama siwezi kwenda shuleni bila kupanda taxi.
Kwa hiyo mtoto wa Ivory Coast wewe?
Hapana, mimi ni Mtanzania bana, Ivory Coast ilinienda.
Au umezagaza zagaza nchi kadhaa bwana Jully, ni nini eh?
Yes, kwa sababu mzee wangu kipindi hicho alikuwa ni mheshimiwa, mfanya kazi ubalozi nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri kutokana na mzee.
Akihamishwa balozi hii na unaenda naye.
Akihamishwa huku basi na kwenda hivyo. Na kipindi kile unajua Mwalimu Nyerere alikuwa haweki sehemu hata miezi 6.
Ndio.
Unaweza kashangaa umekaa miezi 5 sehemu umehamishwa. Kwa hiyo tulikuwa tuna Tunatembea kama watoto wa ndege vile.
Mnahamahama hivi.
Hao watoto wa polisi zamani walivyokuwa wanatembea, polisi wa zamani walikuwa wanatembea sana.
Walikuwa wanahamishwa hamishwa sana.
Yeah.
Okay, basi sawa, Jully Tax, tutakuja kwako baadaye kidogo. Na mtazamaji, hebu kwa wakati huu tupate kumfahamu vyema Jully Tax, kisha tukirejea hapa tutazungumza naye mengi, kwani kitabu chake kina kurasa nyingi sana ambazo ningependa nawe nikupitishe kurasa hadi kurasa.
Asante sana.
Kila zama huwa na kitabu chake, kila mkoa huwa na shujaa wake. Lakini kuna wakati ambao eneo zima linapata mtu wa aina ya pekee, mtu ambaye si tu huongoza bali pia huanzisha kabisa njia mpya. Katika mwanga wa alfajiri juu ya maji ya ziwa Tanganyika, kuna historia iliyozaliwa huko mkoani Kigoma katika hospitali ya Maweni. Historia ya mtoto aliyekuja kugeuka taa, nguzo na dira ya sanaa. Huyu ni msanii aliyeandika hadithi mpya, akitengeneza ardhi ambayo hakuna mtu aliyewahi kuikanyaga kabla yake. Mwanamapinduzi aliyegeuza vipaji kwa nguvu ya taifa. Ni hadithi ya kuanza kutembea kidogo kidogo, kuanguka na kusimama tena kama mtu aliyefikwa na majaribu. Hii ndiyo simulizi ya maisha ya Mfalme Abdul Hassan maarufu kama Jully Tax, msanii wa kwanza kanda ya Ziwa kuigeuza sanaa kuwa imani, ndoto kuwa ajira na vipaji kuwa sauti ya nchi. Hii si tu hadithi bali pia ni urithi. Alizaliwa Juni 28 mwaka 1975 katika hospitali ya Maweni mkoani Kigoma. Mtoto wa tatu katika familia ya watoto wanane waliolelewa na mzee Abdul Hassan Suleiman na Bi Chiku Faidhi. Ni Mmanyema aliyezaliwa ndani ya familia ya mwanadiplomasia na hivyo safari yake ya elimu ikampeleka mbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwaka 1982 alianza masomo ya msingi katika shule ya Kipampa mkoani Kigoma. Baada ya hapo maisha yakampeleka Ivory Coast na baadaye Cameroon ambako alimaliza darasa la saba. Mwaka 1988 akaanza elimu ya sekondari katika shule ya Lake jijini Mwanza, kisha Kinondoni Muslim na akarejea tena katika shule ya Lake jijini Mwanza alikohitimu mwaka 1991. Sanaa haikuwa kitu cha baadaye kwake, ilikuwa tayari ikichemka ndani ya damu yake. Akiwa shule ya msingi alipenda kuigiza, kucheza muziki na kuimba. Mwaka 1988 akiwa shule ya sekondari alishiriki shindano la taifa la breakdance na kushika nafasi ya tatu nchini. Alama yake ya kwanza katika ramani ya sanaa ikaandikwa. Na katika kandanda alikuwa mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Mwaka huo huo alisajiliwa na timu ya polisi Mwanza daraja la tatu, akicheza mpira mchana, muziki jioni, na bado akawa mwanafunzi mahiri. Baada ya masomo ya sekondari akarudi katika misingi yake miwili, muziki na sanaa za jukwani. Mwaka 1999 akaanzisha kundi la wasanii wa muziki na ucheshi wakifanya stand-up comedy, muziki na maigizo. Mwaka 2000 akaandika historia ya kuwa msanii wa kwanza kanda ya Ziwa kutoa albamu ya muziki iliyopewa jina Iolela. Hatua hii ikampa nguvu na kuanzisha kundi rasmi la sanaa Tunda Art Group. Ndipo mwaka mmoja baadaye, wakati Star TV ikianzishwa, Jully Tax akawa msanii wa kwanza kuteuliwa kufundisha, kusimamia na kutengeneza michezo ya maigizo kwenye kituo hicho, akiwa meneja msimamizi wa sanaa. Akaisuka kanda ya Ziwa kutoka sifuri hadi kuwa kitovu cha vipaji. Aliwasajili wasanii zaidi ya 300 na kununua maeneo ya mazoezi huko Mabatini na Nyamanoro jijini Mwanza. Chini ya Star TV akatengeneza michezo iliyovunja rekodi za ushabiki kama vile Sikutegemea, Sisimko, Miujiza, Tamaa na mingine mingi. Kati ya zote, Sisimko ilikuwa na msisimko zaidi. Umaarufu wake uliifanya kampuni kubwa ya usambazaji GMC kumsajili mnamo mwaka 2002 ili kutengeneza filamu za ushindani dhidi ya filamu za Afrika Magharibi ambazo zilikuwa zimeteka soko la Tanzania. Akiwa GMC alitengeneza zaidi ya filamu 15 ikiwemo Jeneza, Chozi la Urithi, Jini Sonia, Patashika, Penzi la Babu, Mwanuko na mfululizo wa filamu maarufu ya Saladin. Saladini ndio alama yake ya kimataifa, filamu iliyochanganya na teknolojia ya VFX, mazingaombwe na athari za ushirikina ili kupata mwonekano wa kipekee. Ndiyo filamu iliyompa tuzo ya mwigizaji bora wa filamu, tuzo iliyotolewa mwaka 2008 huko Afrika Kusini. Saladini Ikampa pia mialiko ya kimataifa huko Nigeria na DR Congo na kumfanya kuwa msanii wa kwanza kanda ya Ziwa kualikwa nje ya nchi kufanya ziara za filamu. Baada ya mafanikio haya, Jully Tax akaamua kuwageukia wasanii wa muziki wa asili na kuhamasisha kurasimisha kazi zao ili zisikilizwe na mamilioni ya wapenzi wa muziki huo. Kwa mara ya kwanza akawaingiza studio kurekodi nyimbo zao katika mifumo ya teknolojia za kisasa. Hiyo ikawa ni alama isiyofutika kwa wasanii kama Marigita na Dau aliyewika sana na wimbo wa Mashikolo Mageni. Toka hapo milango ikafunguka kwa wasanii wengine wa muziki wa asili. Wakaanza kuingia studio, si tu kurekodi, bali pia kutambulika kama wasanii halisi wenye hadhi ya kutambulika kama wanamuziki. Mwaka 2009 Jully Tax akaajiriwa na Steps Entertainment kama mwigizaji na msanii aliyepeperusha bendera ya kanda Ziwa. Akiwa Steps Entertainment akazalisha filamu kama Mtemi, Vradi Cobra, Mama wa Kambo, Wema wa Mama wa Kambo, Bado Niko Hai, Promota na Stakishari na nyingine nyingi. Filamu yake ya Mtemi ikampa tuzo ya mwigizaji bora Tanzania. Lakini pia Jully Tax anahitaja filamu hii kama ni filamu yake ya pekee iliyowashirikisha wasanii ambao baadaye walifanya vizuri sana katika tasnia ya sanaa nchini. Filamu hiyo iliwashirikisha wasanii kama Kakaman, Mr. Ebo, H Baba, Bambo, Mtanga na wasanii wengine waliokuwa wakifanya vizuri zaidi katika sanaa. Baada ya ukimya wa muda mrefu, mwaka 2024 Jully Tax akasimama tena, akaanza upya kutengeneza kazi zake na hadi sasa ameshatoa filamu mbili, Nguva na Snake Girl, na sasa anakuja na Bujora na Gambush. Mafanikio yake katika filamu yakampa heshima si tu kwa mashabiki zake bali pia kwa waandaaji mbalimbali wa tuzo duniani waliomtambua na kumpa tuzo, ikiwa ni pamoja na tuzo ya muongozaji bora wa filamu Tanzania kupitia filamu yake ya Mtemi mwaka 2004, muongozaji bora wa filamu mwaka 2005, mwongozaji bora wa filamu kupitia filamu yake ya Mkwano mwaka 2006 huko nchini Uganda, na filamu bora ya Saladini mwaka 2007 huko Afrika Kusini. Zaidi ya tuzo, anajivunia jambo moja, kuwalea wasanii waliotengeneza majina makubwa hapa nchini. Wasanii hao ni pamoja na Gabo Zigamba, H Baba, jina alilompa yeye mwenyewe, Baraka Da Prince, Young Killer, Ashura Rashid, marehemu Sobogani Zabron, marehemu Sharo Milionea, Kafuku Karonanga, Babu Mkombe, Dr. Kim, Bongo Brain na wengine wengi. Lengo lake kuu ni moja, kuishi kama mfalme katika tasnia ya filamu kwa kutengeneza kazi zenye ubora wa kimataifa zinazoweza kuiweka Tanzania kwenye ramani ya watengenezaji wakubwa wa filamu wa viwango vya kimataifa. Nje ya kamera na muziki, Jully Tax ni mwalimu wa sanaa, mfanyabiashara na mganga wa tiba za asili. Ni mume wa Diana Adam Buguda na baba wa watoto kadhaa. Anapenda kutumia muda wake mwingi na familia, akifurahia kutazama filamu na kandanda. Safari ya Jully Tax ni hadithi ya msanii aliyeamua kutobaki kwenye kivuli cha historia, bali kuwa mwanga unaoandika historia, na safari yake bado inaendelea.
Wow, huyo ni Jully Tax. Hapana shaka ni mwanaalama kweli kweli. Kitabu chake kimejaa kurasa nyingi, kurasa zinazosomeka haswa, kurasa zinazotoa hamasa ya kusoma tena na tena na tena na tena. Hakika Tanzania tuna watu ambao tunatakiwa kujivunia nao kweli. Nasi wanaalama tunampa maua yake, ayapokee maua yake. Jully Tax, pokea maua yako.
Asante sana.
Pokea maua yako kwa wingi sana. Hongera sana.
Nayapokea. Asante sana.
Wasifu wako umejaa kweli kweli.
Asante, nashukuru pia.
Okay. Jully, ni lini uligundua kwamba una kipaji cha sanaa na ulianza vipi?
Kipaji nikigundua bado niko mdogo sana.
Okay.
Na ndio maana kama nilivyosema, wakati tunasoma Ivory Coast pale shuleni, katika shule ya Vidudu, yani mtu alionekana ambaye anaweza kufanya sanaa sana kubwa ni mimi.
Okay.
Michezo yote ni mimi. Wenzetu hata hapa nyumbani Tanzania tulikuwa tuko hivyo, lakini wale walituzidi kidogo. Wale wakiwa watoto wadogo wana michezo mingi, kutengeneza vitu, kuumba vitu, mpaka magic hizi wanajifunza bado wako wadogo shuleni.
Okay.
Kwa hivi vitu vya kama mazingaombwe zile tulikuwa tunajifundisha shuleni.
Na wewe ukajifunza mazingaombwe?
Kwa hiyo nikaanza kujifunza mazingaombwe shuleni. Kwa hiyo ina maana ndipo sasa nilipogundua kwamba tayari kumbe sasa nina kipaji. Kwa hiyo na shuleni nikawa nawashangaza, wakawa wanasema mbona huyu mtu Mtanzania kama vile anataka kuwapita watu wengi, ikawa iko hivyo. Sasa palikuwa tunasoma na wazungu. Unajua ile shule tulikuwa tunakutana Niseme kama mzee wangu, kama nilivyosema mara kwanza, mzee wangu alikuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana pale watu kutoka ubalozi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa ina maana ile sasa ilinifanya mimi nikawa niko juu ya wengine wote. Nikaonekana mtoto mbona ana akili sana.
Ana kipaji cha pekee yake.
Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Alafu nikawa nawachekesha sana sana wakiongea wao lugha zao na Kifaransa, mimi nachomeka sana Kiswahili.
Okay.
Basi wao wana mbavu wanacheka sana.
Wakati huo hawaelewi hata nini kinazungumzwa.
Ile kinachoendelea basi wanaona kama vile comedian ni fulani.
Oh, okay.
Ndivyo ilivyokuwa.
Wow. Kwa hiyo hapo ndipo ulipoanza sanaa yako rasmi Ivory Coast.
Ndio sanaa yangu ilianzia kwa moja kwa moja.
Sasa ni lini uliingia katika sanaa sasa hii ya uigizaji hapa Tanzania?
Hapa Tanzania nimeanza miaka mingi kabla hata ya TV hazijaanza hapa nchini. Nilianza stand up comedy za jukwani hizi, huku tukifanya muziki.
Miaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa kwenye hapa Dar es Salaam ilikuwa kwenye 87, 87, 87 hapa Dar es Salaam.
Okay.
Unajua mfano hizi ukumbi kuanzia mfano Mboe hizi Lungwe, OMCA, watoto wa 2000 wajui hizi ukumbi nazitaja.
Yes, hawazijui za zamani hizo.
Zamani sana. Lungwe, Mboe, MCA, tulikuwa tunacheza Billicanas, Msasani Beach ilikuwa na ukumbi wa disco kina DJ Chris Fabi. Kwa hiyo niko mdogo sana, afu nilikuwa mimi ndo nikawa kama vile kama chachu ya watu wengine kwenye muziki. Kama na kuchekesha. Kama sasa hivi unavyoona hapa kwenye hizi cheka cheka tu hizi, kuna watoto wadogo wanachekesha.
Ndiyo.
Ndivyo nilivyokuwa mimi utotoni.
Wow.
Kwa hiyo sasa nilikuwa napendwa sana, napenda sana, napenda sana. Baadaye sasa nilipokuja tena kwenda Mwanza tena nikaendeleza.
Hebu niambie ugumu uliopata wakati unaanzisha mambo ya uigizaji Mwanza na mapokeo yalikuwaje? Maana kitu hiki kilikuwa ni kigeni kabisa.
Mapokeo yalikuwa ni magumu.
Tuanze kwanza na ugumu ulioupata kwanza. Wakati sasa unasema nataka kuanzisha uigizaji hapa kanda ya Ziwa.
Nilipata yes. Wakati nafanya kwanza nilionekana kama vile nataka kupotesha watoto wa watu. Lakini wale wa karibu na mimi kabisa, nyumba ya pili ya tatu, walisema huyu anafanya iko sahihi kwa sababu kaanza na mambo haya. Watu walikuwa wakija, watu wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya Jully Tax. Unajua mtoto alikuwa anatoroka mpaka shule wengine.
Okay.
Wanakuja kwangu mimi. Kwa sababu nilifika mbali mpaka nimepelekwa polisi zaidi ya mara tatu. Huyu Baraka Da Prince ambao wanamsikia mwimbaji, nimepelekwa na wazazi wao polisi mimi mara tatu.
Kwa sababu
Kama nawafundisha uhuni.
mziki sasa hapo.
Mziki uhuni. Na kuigiza hivyo wengine nilikuwa napelekwa kidogo, mama yake na H-Baba ndio alikuwa muelewa sana. Walikuwa akinipeleka kunikamata hivi anasema mwacheni mtoto wangu akae na Jully Tax.
Oh, H Baba sasa.
Lakini Chibaba huyo. Chibaba mimi nimemlea baada ya miaka 4. Kabisa kabisa, wallahi nakuwa pia.
Jully Tax.
Kabisa, hata yeye ukimpigia simu atakwambia kanichukua na miaka 4.
Okay.
Yes. Kuna baadaye akaja na huyu Lukamba, Lukamba mimi nimembeba huyu Lukamba Wasafi. Nimembeba hapa, ni mtoto wa rafiki yangu. Nikakaa naye mimi nyumbani. Hata mambo ya muziki muziki kanakuwa kako kwangu.
Okay.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo wasanii wengi nikaanza kuwa sasa na wanakuja wananifuata kwa ile michezo yangu nini, huyu tuwe naye karibu. Basi kila siku nikawa ni kesi, kila siku kesi naachiwa. Uzuri polisi walikuwa ni waelewa sana. Walikuwa wanapenda na wenyewe michezo. Hebu test hapa mbele yetu, basi nikipiga break dance hivi nikigeuka hivi, wenyewe wanashangilia sema nenda wana.
Kwa umahiri wako wa kupiga break dance ukakuokoa.
Ukaniokoa. Yani nilikuwa tu naachiwa narudi nyumbani.
Kwa hiyo urahisi uliupata kwa sababu kama tulivyoona kwenye wasifu wako kwamba wengi wasanii ulioanza nao walikuwa ni wanamuziki.
Kabisa.
Na walikuja wakakupa nguvu kama hivyo walivyosema, wazazi pia walikusupport, wengine hawakupa support. Kwa wale wasanii ambao uliwasaili ambao hawakuwa waigizaji kabisa, hawakuwa wanamuziki, ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa ni shida sana kwa sababu na kwanza nilianza kwa convince wenyewe pia wawe wanamuziki wa kawaida, kwa sababu mimi Mwanza ilifika mahali nikanunua eneo.
Hawa wasanii wa kawaida.
Nilinunua eneo kubwa sana kama eka 2 hivi. Kwa sababu kuna mzee alikuwa analima lima sehemu akaniambia, Jully nipe hela hapa nikuachie. Nikampa hela. Akaniambia na eneo lingine Nyamongolo, basi nikainua maeneo mawili tena. Ikawa Nyamongolo, nikanunua eneo na hapa Mabatini Mwanza nikanunua eneo. Kwa hiyo wasanii wakawa wanajimwaga kwenye ile eneo langu mimi, watu wakawa walimi tena, ni maeneo ya kufanya mazoezi.
Ilikuwaje sasa mkapata nafasi Star TV?
Star TV nilipata nafasi kwa sababu kwanza ya utundu wangu. Habari zilitembea. Baada ya kutembea, wakati sasa mheshimiwa kipindi hicho Anthony Diallo alikuwa mheshimiwa, alikuwa bado hajawa hata mbunge kipindi hicho, alikuwa kwa upande wa udiwani. Akasema anatafuta waigizaji, akasema kuna mtoto mmoja yuko Mabatini ana michezo mingi sana. Huyu wakati huo huyu anaweza katufaa, ndio TV inaandaliwa.
Wakati huo sasa wewe hapo.
Kwa hiyo nikaitwa TV ndio inaanzishwa anzishwa bana, hapa ndio patakuwa hivi, patakuwa pako hivi.
Hata haijaanza. Hapo tunaongea Star TV haijaanza.
Haijaanza kabisa. Naonyesha ile mifano hapa, tutafanya tutafanya tutafanya, naambia haina shida, mimi nitakuja tutafanya hivyo vitu. Jiandae kija, nikawa najiandaa. Kipindi hicho kweli Diallo alikuwa ananipenda sana. Ilikuwa ipiti siku tatu mpaka apite mazingira Mabatini anichukue, tunazunguka naye kwenye gari ananiacha. Akijua anaandaa kitu mimi atakuja atanichukua.
Atakuchukua, mtafanya naye.
Basi ikawa na nikifika barabarani hivi bana, Jully cheza mbele za watu, mimi nacheza, yani cheza. Basi watu huko hawana watu ni kufurahi tu.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda enda hivyo, basi wasanii waliona kama TV inaanzishwa, walivutika vutika wengi, kwamba tunaenda kuonekana kwenye TV. Tunaonekana kweli kwenye TV na sisi eh. Basi ikawa hivyo. Unajua kipindi hicho TV inakuja, wana nikate tamaa, watu wa kwanza kununua TV Mwanza, asilimia kubwa maeneo ambayo mimi naishi, kwa mfano uchukua Tabata hii, wataniita mimi kwenda kuwashia TV.
Wewe ndio ulikuwa mjanja wao.
First mtu wa kwanza kuwashia TV ilikuwa ni mimi. Mwiteni yule mtoto aje tuwashie TV. Kwa sababu gani? Nchi nilizopita mimi tulikuwa na, yani mpaka nyumba ya majani na TV.
Kwa hiyo ulikuwa unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya TV.
Nilikuwa nafahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo nilivyokuja nyumbani nakuta TV hakuna, video hakuna. Yaani watu nashangaa, hata video hapa hakuna, vipi? Hata, video huwezi kupata hapa, inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo TV ilikuja kuanzishwa, ule mtoto anasemaga anajua kuwasha TV, nikawa naitwa mimi. Nawashia watu, kananipa hela, mimi naondoka.
Ulikula tenda ya kuwasha TV.
Sana, nilikuwa natembea sana kwa kuwasha TV za watu.
Sasa mchezo wenu wa kwanza unaokumbuka ulikuwa ni upi ambao uliruka Star TV na mapokeo yake yalikuwaje? Hebu tupitishe kwa ufupi.
Yes, mchezo wa kwanza Star TV ilikuwa Sikutegemea. Ukaja mchezo unaitwa Miujiza, ukaja Sisimko.
Tuanze na huo Sikutegemea kwa mfano. Hivi uliruka mwaka gani? Ilikuwa 90 na ngapi?
Sisimko ilikuwa ni 2000.
Ni 2000.
Ni 2000 ndio TV inaanzishwa.
Aha.
Ilikuwa ni 2000 ndio ikaruka na hiyo TV. Lakini kabla ya TV haijaanzishwa kulikuwa kuna radio ndio ilianza. Kwa hiyo niliitwa kwenye radio nikawa nafanya fanya hivi vipindi kwenye radio, tena kama DJ hivi kwenye radio.
RFA.
Yaani ina maana niliendelea kuwa nafanya vitu kipindi hicho, hata watangazaji hawajaitwa hata kutangaza. Mimi nishakuwa DJ na piga piga.
Basi sikia. Jully, kwa kweli ulikuwa na utundu wa aina yake na kwa kweli ulikuwa kipenzi cha watu wa kanda ya Ziwa.
Ni kweli, ni kweli
Maanake kama ulikuwa wewe ndio unachukuliwa kwenda kuwasha TV za watu.
kabisa.
Najaribu kufikiria na kuwaza sipati picha. Nyinyi nyumbani kwenu kulikuwa na TV Mwanza? Au TV ilikuwa Dar es Salaam?
Mwanza kipindi ilikuwa Dar es Salaam. Kipindi hicho TV zinakuja, mimi mjomba wangu hajachukua TV wakati nilienda kwa mjomba.
Aha.
Sasa TV mjomba akawa hajachukua TV, lakini watu wakanunua TV.
TV.
Na mwingine ambaye nilimwamashia TV ndio alienda akamnunulia mjomba wangu mimi TV. Na akanipigia simu tena wiki mbili zilizopita. Akanambia, Jully, unakumbuka ndio mtu wa kwanza kunionyesha TV? Nasema, hey, bwana mimi sasa hivi ni tajiri sana hivi, anajisifu huko akiwa amekunywa pombe.
Okay.
Basi nasema na mimi nashukuru Mungu kwa hicho kitu.
Hongera kwa historia yako. Uliandika historia ya kipekee ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nakupongeza sana.
Yeah. Sana. Sana.
Basi mtazamaji, hebu twende mapumziko mafupi, kisha tukirejea hapa tutakuja tuendelee na kipindi hiki. Tumerejea na kipindi hewani bado ni Alama, bado tunazidi kuzungumza na Jully Tax na bado ana mambo mengi sana ambayo anataka kutueleza na kutukumbusha yale aliyoyafanya kipindi hiko na hata atakayoendelea kuyafanya kutoka sasa. Jully, tumeona namna gani ambavyo mlianzisha michezo yenu ya maigizo na ulivyojipenyeza Star TV na kupata nafasi sasa ya uigizaji. Kipindi chako cha nani, kikundi chako kile cha maigizo cha Tunda kama ambavyo tulikitazama kwenye wasifu, kilikuwa ni miongoni mwa vikundi ambavyo vilikuwa na wasanii wengi sana. Ulikuwa na wasanii zaidi ya 300 hivi.
Yes. Kabisa kabisa, zaidi ya 300.
Uliweza vipi kuamudu wasanii hawa na uliwapata vipi?
Wasanii niliwamudu kwa sababu yani kila msanii kwanza alikuwa na shauku ya kufanya kitu. Kwa hiyo nilikuwa nikisema kitu wananisikiliza.
Okay.
Kwa sababu wao walikuwa wana shauku kama na sisi kweli tutakuja kuonekana kama wasanii wa nje wa Nigeria wa wapi, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunaangalia picha kutoka Nigeria tu. Sasa ile ikawafanya na Tanzania kumbe tunaweza. Sasa tutaona kama tutaweza. Kwa hiyo tukawa tunafanya watu wakiwa na imani kwamba nataka tufanye kama Nigeria.
Kwani uliweza vipi kuwashawishi na mpaka watu sanaa ikawakaa kwenye damu namna hiyo?
Yes, kwa sababu ile kuwashawishi ni kwa sababu kwanza mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nafanya kwa vitendo. Nikishafanya kwa vitendo wanasema kumbe kuna urahisi wa kufanya. Kwa sababu kwanza nilianza kumeza zile yale makabila ya kanda ya Ziwa, kama mfano kuongea Kikurya nikakimeza, kuongea lafuzi ya Kihaya nikameza. Kwanza nikawa nikiongea kwa Kikurya hivyo watu wanapenda, Yutasi sio Mkurya ambaye anaongea lafuzi ya Kikurya. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa ilinipelekea kupata nguvu kutoka kwanza kwenye Kucheza vile, kufanya vile, huko baadaye nilikuwa najiita mara Mkongo, mara nini. Unajua mpaka sasa, Justin mbona haeleweki, mbona ajifanye Mkongo anaongea. Unajua miaka hiyo ukivaa Kikongo unaonekana una thamani kweli kweli.
Okay.
Sasa nilikuwa naanza kuigiza, we papa ukuya hapa. Basi ile watu wanacheka, watu hawana mbavu.
Kwa hiyo ulikuwa unaweza kupiga Kikuria, kupiga Kikongo, Kihaya.
Lafuzi. Mpaka migration mimi nilipelekwa kipindi hicho.
Ah.
Akia Mungu tena akasema, wewe utakuwa Mkongo wewe. Sasa migration nakuja kuta migration ni mtu ambaye nilisoma naye Kigoma. Ndio mkubwa wao sasa. Yaani wakati wanataka kuandika wewe kama Mkongo, nikaelezea ananiambia story ya Kigoma, nikamhadisia, akaniambia, wewe umesoma hapo shule ya Kipampa kabisa.
Eh.
Mwalimu anaitwa nani? Nikamtajia mwalimu. Akasema jina lako lingine, nikasema naitwa Mfaume Abdul. Ah, tena wewe rafiki yangu. Kumbe tumesoma naye.
Kesi ikaishia hapo.
Kesi ikaishia hapo hapo.
Ala, hebu nipe Kikongo kidogo, nipe ile zile swaga zilizokufanya watu wakushtukia kusema ah, huyu sio mwenzetu huyu.
Kwa hiyo nilikuwa nawaambia kama banduku wewe mwanamke ukuya hapa nikupake zazumu kichwa, nywele yako itakuwa bien.
Hatari sana kweli, uliwakonga nyoyo. Sasa ulivyoona kwamba umeanza kusimika mizizi yako vizuri kanda ya Ziwa, ulifanya uwekezaji na kwa manufaa tu ya wanaalama, nataka utukumbushe uwekezaji ulioufanya na mazingira yale uliowatengeneza kuhakikisha kwamba kazi zako unazozifanya unazitengenezea mazingira rafiki ya kupata location, lakini watu wanapata nafasi nzuri ya kujifunza na kujiachia katika sanaa.
Yes. Yes. Niliweza kununua kwanza maeneo kwanza ya kufanyia mazoezi.
Ulinunua Nyamuhongolo, ukanunua na Mabatini.
Nyamongoro nikanunua na Mabatini.
Kipi kilianza?
Mabatini nilikuwa napakana na jeshi pamoja na shule.
Mabatini ulinunua ukubwa gani?
Nilinunua kama eka 2 na nusu Mabatini.
Okay.
Jamani, nilinunua ni mlima mzima ambao tayari kuna tambarare. Watu wanajifunza mpaka kwenye mapango ya mawe.
Aha.
Yaani mimi ndo napakana na jeshi mpaka sasa hivi. Uwanja wangu bado sijauza. Mimi napakana na jeshi. Na upande wa pili nimeuzia kanisa, sasa hivi wamejenga kanisa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Upande wa pili nimejenga taka nyumba kadogo dogo pale nimekaacha kama vile kumbukumbu. Lakini lengo langu ilikuwa ni kujenga mnara wangu mimi Jully Tax.
Ah.
Kabisa kabisa ndio lengo langu ilikuwa. Kwa sababu hata kipindi hicho niliwahi kuandika proposal kwa rais ya kipindi cha nyuma, wakasema kwamba ngoja, kipindi hicho alikuwa Kikwete.
Akiwa rais nani? Aha.
Niandika hizo proposal na viongozi wakaniambia usio na wasiwasi, jambo lako linashughulikiwa. Kwa sababu kwa kitu nilichokifanya kanda ya Ziwa.
Okay. Aha, kwa pale Mabatini watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya kujifunza sanaa.
Kujifunza sanaa yote kwa ujumla.
Na ulikuwa unafundisha sanaa za aina gani na aina gani?
Ngoma, kuigiza, mziki, ngumi, vyote nilikuwa nafundisha.
Aha, kwa hiyo hata ngumi pia unafanya.
Mpaka mazingaombo hizi, kama unaona watu wengi sana wanakula kula machupa, wanakula nini kwenye mitandao. Yaani ukiuliza watakwambia mimi kanifundisha Jully Tax.
Aha! Jully Tax.
Kabisa kabisa.
Unafanya mazingaombwe.
Mazingaombwe tena ya hatari sana. Yaani
Kuna machupa zile ni mazingaombwe, sio kipaji, sio kwamba mtu amezaliwa na uwezo wa ajabu.
no. Ile chupa kuna tunaita mazingaombwe kwa sababu mtu anaona kama vile anaanza kashangaa. Lakini kuna dawa ambayo unatumia kuweka mdomoni afu ndio unaweza katafuna ile chupa. Au kuna chale ambayo unaweza ukachanjwa ukaanza kula mpaka asidi.
Aha.
Mimi nilikuwa nawashangaza sana watu. Mtu analeta asidi kabisa hivi, namwambia lete hapa, afu unakunywa hivi.
Kumbe kuna vitu vyako ushajifanyishia huko mwilini.
Umeshaweka. Watu wakasema mtu hawezi kula asidi, hawezi kula chupa. Nikamwambia nyie jidanganyeni. Duniani hapa hakuna kinachoshindikana, Qur'ani na Bible zilishaandika.
Utanifanyia mazingaombwe, angalia kuna kitu gani hapo kitakusaidia kufanya mazingaombwe. Sasa ulivyoingia katika filamu, uliingia katika uzalishaji wa filamu ambazo zina maudhui ya kutisha hivi. Mathalan umezungumza Saladini.
Ni kweli.
Saladini ni filamu yako ya kwanza.
Ni filamu, sio filamu ya kwanza. Ila ni filamu ya kwanza ambayo iliyofanya vizuri sana Afrika.
Ilikuwa ni filamu ya ngapi? Aha, filamu ya kwanza iliyofanya vizuri zaidi Afrika. Ilikuwa na mambo ya tuite uchawi, sijui ushirikina au ni hadithi za kusadikika, unaelewa mwenyewe.
Uchawi, ushirikina.
Lile wazo lilitoa wapi la kutengeneza hiyo filamu ya Saladini?
Saladini lile wazo ni hadithi kutoka kwa marehemu bibi yangu. Marehemu bibi yangu alinipa hadithi ya nguva. Akanambia lakini nguva, lakini pia kuna Saladini ndani yake. Saladini au samaki wanapatikana huko.
Kwa Saladini ni samaki.
Saladini ni samaki. Sasa wakati naipa jina ya picha ya Saladini, watu wa kanda ya Ziwa walikataa kama hakuna samaki anaitwa Saladini.
Saladini.
Nikamwambia hivi, ukimwambia mtu ambaye yuko Dar es Salaam anamjua samaki wa Saladini. Kile kanda ya Ziwa walikataa kwa sababu wao hiyo samaki kule hayupo.
Kanda ya Ziwa hayupo.
Na hata watangazaji wa kanda ya Ziwa asilimia kubwa walikuwa wananibishia. Lakini baadaye ndo wakaja wakakubali. So wakati naandaa Saladini nikasema hapa kuna nguva. Akasema duniani nguva yupo. Nikamwambia nguva duniani yupo.
Na wewe unaamini yupo?
Yupo kabisa, nguva yupo.
Nguva ni samaki gani?
Nguva yupo kwa sababu gani nguva yupo?
Nguva ni samaki gani?
Nguva ni samaki mwenye umbo la binadamu.
Ni samaki mtu.
Ni samaki mtu.
Maana ukizungumza sasa kwa lugha nyepesi, mtu ukimwambia samaki mtu ndo anakuelewa.
Nguva.
Nguva haelewi.
Nguva, kuna watu wanakataa kama nguva hayupo. Lakini sasa nataka niwaambie hivi, kurudi kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, kuanzia Bible mpaka Qur'ani, wanakuambia hivi, chochote unachokifikiria basi kipo.
Okay. Sasa turudi kwenye Saladini wetu. Huyu Saladini, maana Saladini mwanzoni
Ndio.
ni wakati natazama filamu za Saladini. Huyu Saladini alikuwa binadamu.
Yes.
Ghafla akawa jini.
Akawa jini.
Alikuwa je jini mwenyewe ndo unajua. Lakini filamu hii ilivyotoka, mapokeo yake yalikuwaje?
Mapokeo ya picha Saladini yalikuwa makubwa kwa sababu kwanza Muhindi ambaye alichukua filamu alikuwa ameshanipenda. Kwanza akanikubali kupitia picha ambazo zimepita. Yeye alikuwa anauliza maswali tu, Julitax unaweza hivi? Nataka tuwakomoe wa Nigeria. Nikasema kwangu hiyo ni kazi rahisi, kwa sababu unajua vibanda vingi hivi, vibanda umiza vya kuangalia TV walikuwa wanaangalia sana picha kutoka Nigeria. Na nikamwambia Watanzania waweze, akasema naweza kufanya zaidi yao. Kwa hiyo nilikuwa nikiona Nigeria labda amemkata mtu mguu hapa, mimi nasema kukata mguu hapa, mimi nakata hapa kwenye hapa. Sasa mtu huyu hajakunja mguu, atakuwa amekatia kabisa mguu. Sasa mimi nilikuwa naingiza ndani mazingaombwe na ukweli ndani yake. Sasa mtu akishangaa anasema Julitax kafanya nini?
Okay.
Sio kompyuta. Sababu nilikuwa nikimpa ta editor naye anashangaa kama hapa kimefanyika kitu gani? Anambia we edit tu, we unga unga tu basi.
Na ndio maana watu walikuwa wanasema Julitax mshirikina.
Ni kweli nimeitwa hivyo sana mshirikina, lakini mimi nikawa sio mshirikina kwenda kuwaroga watu, kwa sababu uchawi pia niliujua. Sababu uchawi unajua, ukishajua mazingaombwe unaenda kwenye kujua uchawi. Sikudanganyi mtu, ukishajua mazingaombwe lazima ukajua uchawi.
Kwa nao ulienda kujua uchawi.
Lazima utaujua.
Wewe ulienda kujua uchawi?
Niliujua. Kwa sababu mimi mchawi kwanza mimi ananiogopa.
Okay.
Wallahi nakwambia mchawi ananiogopa kwa sababu mimi nakuwa na vitu vingi. Kwa sababu na vitu vingi tayari niliingia mpaka nikawa na jini. Mimi nimeishi na jini
Yaani umeishi nalo vipi?
kama mke kabisa. Nimeishi naye zaidi ya miaka 5.
Juli Tax.
Wallahi nakwapia.
Uliishi na jini kama mke, kwa hiyo ulimuoa.
Kama mke, kama mke. Lakini mke wangu yeye akawa ana uhusiano na huyu jini mwingine. Sababu mimi ndio mwanamke wa Kihindi kipindi hicho, lakini pia nikawa na jini.
Huyo mwanamke wako wa jini alikuwa anaishi wapi?
Huyo mke wa jini yeye alikuwa anaishi ujinini. Lakini tulikuwa tunaonana mimi na yeye.
Ujiji nini ambako ni wapi?
Labda tu nikwambie kitu kimoja.
Subiri, ulikuwa unaonana naye wapi? Yaani alikuwa anaishi wapi?
Nisikiza niseme sasa kitu. Kwa watu ambao wanaifahamu Kigoma vizuri, ambao wanafahamu Kigoma wanasikia mimi naongea hapa.
Ndio.
Kuna kona ambayo ukiwa unakata unakwenda Kagunga, ndio njia ya kwenda Burundi huko. Ile kona kuna hapa katikati kule kona kuna jiwe linaitwa Nondo. Lile jiwe la Nondo, lile jiwe ukishuka chini mwisho wa chini ya lile jiwe unakwenda ujinini.
Aha.
Na zamani miaka hiyo ulikuwa ukipita pale na boti utakuta kuna shuka zimeanikwa, utakuta kuna kitu kimeanikwa. Watu wa Kigoma nadhani wanafahamu historia. Sasa na mimi kule nilikuwa mimi nazama na kwenda. Sio umenipata vizuri?
Ziwa Tanganyika ilivyokuwa na kina kirefu, wewe ukatumbukia huko. Kwa hiyo ulikuwa unaenda kumsalimia mke wako.
Nimesema hili neno kwa sababu gani? Watu wa Kigoma wanajua hilo jiwe kama walishapita hiyo njia. Ni jiwe ambalo liko pale linaitwa Nondo.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Yes.
Nika historia kidogo kana mkanganyiko kidogo.
Kana mkanganyiko kidogo.
Wakati unaishi na mke wako jini, ulikuwa wapi? Kigoma, Mwanza au Dar es Salaam?
Hapa Mwanza, nilikuwa Mwanza.
Lakini mkeo ndo anaishi Kigoma.
Sasa nikwambie safari zangu mimi zilikuwa ni ngumu sana. Mimi nilikuwa na safari naweza kukwambia kama mimi leo hapa nipo Dar, lakini leo hii tena nikawa niko Kigoma. Sio kama umenipata pointi yangu.
Ulikuwa unasafirishwa na jini. Maana jini si ndo anasema ni kufumba na kufumbua, umeshafika huko.
Yani mimi kuna safari nilikuwa nasafiri, labda tu nikwambie, sijui niseme kitu gani. Familia yangu bado iko hai.
Ndiyo.
Mimi mama yangu aliwahi kupigwa kabisa akiitwa mchawi kupitia mimi. Jinsi nilivyokuwa maajabu yangu. Mimi nimezaliwa kama uliwahi kusikia miaka ya zamani hiyo, kipindi cha Nyerere. Katika watoto ambao walizaliwa wanaongea, mimi nilikuwemo, ambaye magazeti yaliandika.
Juli.
Wallahi nakwambia katika watoto miaka hiyo waliozaliwa, ukaona unasikia kuna magazeti kama kuna mtoto kazaliwa sio Mbeya anaongea, kuna mtu kazaliwa Tabora anaongea, kazaliwa Kigoma anaongea. Miaka hiyo mimi nilikuwemo katika kundi la wale watoto.
Juli, umezaliwa ng'aa na kuongea hapo hapo.
Wallahi nakuapia. Mimi nimetoa adhana msikitini na miaka 3.
Subhanallah. Ulikuwa unaongea lugha gani wewe kwanza?
Nashangiwa. Nisikilize ninachokisema. Ndio sasa hivi watu wa miaka hiyo, na maana ninachokiongea hivi watu wa Kigoma wanaelewa kwamba hii palikuwa kuna maajabu miaka hiyo.
Sawa, tunaongea na Watanzania sasa. Wewe umezaliwa unaongea. Wanasema ulikuwa unaongea lugha gani?
Nilikuwa naongea Kiswahili na Kiarabu.
Kabisa.
Umezaliwa ng'aa unaongea Kiswahili na Kiarabu.
Nazaliwa tu hivi na kuongea na. Yaani ilikuwa ni maajabu makubwa sana.
Miaka 2 ndio kutoa dhana.
Kabisa, miaka 3 naenda kutoa dhana.
Sawa, tuiache hiyo. Kwa ufupi ukaachana na jini.
Yes.
Sasa ulimtariki vipi jini jamani na wewe naye Juli Taxi? Alikuwa hakupendi au mligombana?
Masharti, tulishindana kwenye masharti.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa turudi kwenye filamu yetu ya Saladini, maana ndo filamu ambayo imezua yote haya.
Ni kweli.
Filamu ya Saladini ulitoa mpaka volume 6.
Yes.
Kutoa volume 1, volume 2 ikaenda mpaka volume 6.
Mpaka 6. Namba 6 na namba 5 waliona South Africa. Tanzania walishia namba 4 tu peke yake.
Okay.
Kutokana na mikataba baadaye ilivyokuja kuingia.
Aha. Sasa nini kilichokuwa kinakupa hamasa ya kutoa volume 1, volume 2 mpaka volume 6 na ulikuwa ukitoa kila mwaka volume 1, hukuwa ukizifatanisha haraka haraka?
Yes. Nilitoa kwa kuwasoma mashabiki. Baada ya kutoa namba 1 nikawa nasikilizia sasa mashabiki wanasema nini. Watu wakitoka kwenye mabanda ya video huko na mimi naenda najichanganya siku moja moja, nasikia watu wanasema hawa Tanzania wameweza hivi lakini hawawezi hivi. Kwa hiyo namba 2 nakuja kuonesha hicho ninachokisema nyinyi, naenda kumkata mtu kichwa sasa.
Na ukamkata.
Na mkata mtu, anaona kuna Saladini mtu akakatwa kichwa, Saladini kangoa kichwa cha mtu katupa huko kala utumbo. Watanzania wameweza na hii. Basi Mwindi naye anapigiwa simu. Kipindi hicho kuna kampuni mbili, kuna GMC na Mwananchi.
Ndio.
Mwananchi yuko Musabanzi, mimi niko GMC. Kwa hiyo zinashindana.
Na nyote mnatoa kama filamu zinazorandana randana hivi.
Kwa hiyo akiwa Musabanzi akitoa kule Mwananchi na huku GMC ananiambia Juli ametoa hichi, wewe toa hivi.
Toki. Basi inawezekana wakati Musabanzi anatoa Shumileta, wewe ukatoa Saladini.
Yes, lakini na original ya picha ya Shumileta, original kabisa asili yake inatoka kwa Juli Tax.
Aha.
Sijui umenipata vizuri.
Aha.
Na ina maana wasanii wengi walikuja kucheza kwa Musabanzi, kuna wasanii ambao walitoka kanda ya Ziwa wakaenda pia na idea.
Okay.
Kwa hiyo nikakuta idea zangu nyingi zimetumika pale.
Aha.
Na mheshimu sana kakaangu Musabanzi sana na tunaelewana sana. Lakini nikamsoma kabisa, mbona anaingia kwenye idea zangu? Nikaja kugundua namuona msanii alicheza kwangu, namuona msanii alicheza. Sijui kama umeelewa vizuri, hiyo alipita kwangu nagundua kaka hapa kaiba hivi.
Nimekuelewa vizuri. Kaibaiba fulani. Kwa hiyo ulikuwa unasoma mashabiki wanataka nini na wewe unawapa unachokitaka.
Wanataka nini? Ndio nawapa kitu.
Lakini hii filamu iliwahi kuzua gumzo South Africa.
Sana.
Ukaitwa. Hebu kwa niaba ya wanaalama wakumbushe ilikuwaje mpaka ukaambiwa bwana wewe Juli Taxi njoo huku Afrika Kusini umalize huu utata.
Sana. Yes.
Na utata huo ulikuwa ni nini?
Utata ulikuwa wakati natoka picha Saladini pamoja na Chozi la Urisi. Zilisemekana kama ni picha za kutoka Nigeria, sio za kutoka Tanzania. Ila wa Nigeria wamekuja kuchezea Tanzania, wakashirikisha na Watanzania na kujifunza Kiswahili. Sasa na wa Nigeria wakawa wakihojiwa kule wanasema yes, ni picha yetu. Yaani wanaitika ni picha yetu. Sasa wakija Juli Tax wanasema kuna Mtanzania anaitwa Juli Tax. Anasema Tax kuna jina tunatafuta, kuna kina Abdul kina nani. Kumbe mimi jina langu naitwa Abdul. Sasa zile picha ambao walipeleka wamekata, hawaoneshi mwisho wa picha, wakaandika majina mengine huku chini.
Kwa zile end credit hazikuwepo.
Wameandika kila kitu kipya. Mimi nilikwenda na original.
Walikwambia njoo.
Njoo, nakwambia na uje na master. Kwa hiyo mimi nilivyokwenda kule nikaenda na master ambaye mwisho wa maandishi inamkuta Juli Tax Mfaume Abdul Hassan. Lakini kule akawa imeandikwa Ugo director. Sio umenipata vizuri?
Kwa hiyo wakajisevia filamu yetu ya Saladini wakasema ya kwao.
Wakajisevia filamu ikawa ya kwao. Kwa hiyo maswali yakaja mengi kule, nikaulizwa kuhusu editor, nikampigia simu editor. Unaona, ikawa na kipindi hicho watu unaongea na watu wanakuwa kama vile hawakuamini mpaka wapate ushahidi kamili kama kweli imetoka Tanzania. Nikamwambia mpaka hawa wasanii waliocheza wote, huyu ni Mnyamwezi, Saladini ni Mnyamwezi, ana asili ya Kiarabu. Huyu Muhindi ni Muhindi kweli, ana asili ya India lakini ni Mtanzania, amekulia Tanzania na anajua Kiswahili Tanzania. Kwa hiyo akasema Juli Tax na huyu so Nigeria, nikasema anakataa. Wote hawa Tanzania.
Haukuambia na mimi pia nimo humu.
Nikamwambia mimi nimo, wakaniona mimi nimo, wakaniambia sasa, wakaanza kuniuliza maswali mimi. Sasa nilipokuja kusema kama nimesoma Ivory Coast, ikawapa tena mkanganyiko tena kidogo. Wewe utakuwa Nigeria wewe. Nikasema sasa Ivory Coast ulifikaje? Nikasema wazifa baba yangu alikuwa ni mheshimiwa 1 2 3. Ndo akarudi akasema inawezekana hilo.
Ikawa kweli.
Sasa yakaja maswali mengi mengi pale, nikajikuta wale wanaanza kutatiza kwa Nigeria sasa kuuliza maswali bana iko hivi, nikasema sema unajua inasemekana ni picha ya Nigeria na wenyewe wanajikongoja, inasemekana picha ya Nigeria, ikaonekana picha ni ya Mtanzania. Ndio nikapewa tuzo sasa hii.
Ndio tuzo hii ukapewa.
Kasema nikapewa na kamera. Unaona?
Wakakuzawadia kamera.
Wakanisaidia na kamera. Nikapewa na pesa, ilikuwa dola 700 kipindi hicho.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa ni 2008.
Okay.
Dola 700 na wakanipa na tuzo, wakanipa na kamera, akasema bana hii ni Tanzania.
Ikawekwa na bendera ya Tanzania. Wakaniambia hivi, kosa lenu ni moja tu, amweki nembo ya nchi yenu.
Na mtazamaji, hebu twende mapumziko mafupi tena, kisha tukirejea hapa tutakuja tuendelee na kipindi hiki cha Alama. Tumerejea kipindi hewani, bado ni Alama na bado tunazungumza na Salehe Abdul Hassan almaarufu Jully Taxi, na ametueleza mengi na bado ana mengi ya kutueleza kiasi kwamba tunatamani kama tungekuwa na zaidi ya saa moja hivi tuzidi kuzungumza naye. Sawa, sasa tuendelee pale tulipokuwa tumeishia kwamba ulikuwa ukizunguka katika nchi kadhaa kufanya maonyesho sasa ya hizi filamu, lakini ulikuwa ukigundua kwamba filamu zetu nyingi zilikuwa zikitolewa zile credit mwishoni wanaweka credit za wengine. Ukagundua kwamba tatizo lilikuwa ni nini?
Nikagundua kwamba tatizo wao ili wafanye biashara, kwa sababu walikuwa wameanza kudili na wa Nigeria zaidi ya Watanzania. Kwa ili picha watu waingie lazima waandike Nigeria. Yaani na title lazima waandike kutoka Nigeria.
Ndio.
Sasa nilipokwenda mimi, nilipofanya interview TV mbalimbali na radio mbalimbali, ndio nikawahamisha mawazo, kumbe hawa ni Watanzania wote. Unaona? Lakini picha labda ilikuwa kuchezewa Tanzania, sio kuchezewa Tanzania tu, sisi ni Watanzania tumetunga picha hizi na mimi ni Mtanzania.
Kwa hiyo wao walikuwa wanazipataje?
Wao picha alikuwa ananunua mtu kanda hii moja tu, anakwenda kule anazalisha, anatengeneza sasa.
Moja. Ana duplicate.
Anaanza dada anakaa kama vile mtangazaji kwanza. Anakaa mbele anasema kabisa kwa Kifaransa. Anaelezea kwamba hii ni picha kutoka Nigeria, hivi na hivi na hivi na hivi, anawataja kabisa madirector mpaka walivyoenda kucheza Tanzania. Kwa hiyo Tanzania walifuata ardhi na pamoja na Kiswahili. Anaelezea, elezea fundo, anafuata maandishi sasa. Picha watu wanaanza kuona.
Sasa ukitazama filamu zako zilivyokuwa zikitoka, nyingi zake zilikuwa zimebeba ushirikina wa hali ya juu, na kiasi kwamba watu walikuwa wanasema kwamba wewe ni mshirikina.
Ndio.
Tulizungumza hapo awali. Sasa hemu hapa ni utueleze kwa uzuri kidogo. Kwenye kazi zako ulikuwa ukiingiza ushirikina ili kunogesha na kuchagiza maudhui yako yaweze kutoka vizuri?
Kuna sehemu ilikuwa ikibidi kuweka ushirikina, nilikuwa naweka ushirikina. Kuna sehemu ilikuwa ibidi kuweka mfano kama hizi magic magic za kichawi, nilikuwa natumia mbinu. Yaani mimi na staili kama tatu. Naweza nikacheza kama hii sasa nikuoneshe. Ukigundua hii basi nafanya sasa njia sasa ambayo ni nzito zaidi, ambayo ndio imewafanya madirector wote hapa nyumbani wameshindwa kuwa kama mimi. Na nikasema itakuja miaka 20 mbele watu kufanya picha kama Saladini au kama Shumileta. Niseme kitu kwa sababu watu wamehamia sana kwenye kompyuta badala ya kujifunza zile mbinu za kiutamaduni.
Mbinu za kiutamaduni.
Nadhani umeshanielewa vizuri. Ndio unakuta mimi utamaduni niliingia sana ndani. Unakuta kama vile Mwanza tunasema inaitwa Bujora. Inasema ina utamaduni sana.
Makumbusho yale ya nani ya tamaduni za Wasukuma.
Makumbusho yale ya tamaduni za Kisukuma. Kuna sehemu inaitwa Gambushi, cha wachawi.
Kijiji cha wachawi kile kinasifika kwa uchawi.
Kwa hiyo mimi nishatembea mpaka kule nilifika. Kwa hiyo nikajikuta tayari nikaanza kujua vitu vingi, ila wakanisii tu kwamba tu usichale. Mimi sina chale mwilini. Yes, kwa sababu ningekuwa na chale mwilini ningekuwa nimeshakufa siku nyingi sana.
Kuna wakati umefanya nani ziara zako katika nchi tofauti tofauti, ulikwenda kule wakakupokea vizuri. Mwanzoni walikuwa hawakuelewi, wakifikiria kwamba ni mgeni tu, unajisingizia kazi sio zako, lakini baadaye
Yes. Mgeni kabisa. Yaani wanajua tu ni Jully Taxi amekuja, lakini wanajua from Nigeria.
From Nigeria, sio kutoka Tanzania.
Sio kutoka Tanzania.
Sawa sawa. Lakini ulivyotoka kule ulikuwa ni kama vile umeenda kufungua masoko kwa wasanii wetu wa Tanzania hapa.
Yes. Yes, sana.
Mathalani Ray na Kanumba. Wakati tukizungumza awali ulinieleza hili.
Kabisa.
Hebu liweke wazi vizuri kwanza kwa manufaa ya kuweka historia vizuri na wanaalama kufahamu hili.
Kwa sababu nilipofika kule
Hapo tunaongea Nigeria au wapi?
ni Kongo.
Kongo.
Nikatembelea mikoa yao kwanza, zaidi ya mikoa mitano. Na baada ya kutembea nikiwa nikitangaza Tanzania, Tanzania.
Tanzania.
Sasa tayari na picha ya kina Ray sasa ndio inaanza sasa kuingia. Ray wanamuita Vincent, yani Vincent Kigosi wanasema Vincent kwa Kifaransa. Unaona Vincent ina maana kwa Kifaransa ni 100. Kwa hiyo wanaamini kwamba ile Ray kajipa jina la alama ya 100, sa ni 100.
100.
Kwa hiyo Vincent wanasema Vincent, so Vincent wanasema Vincent. Na akasema na huyu tunamuonaona sasa hivi na yeye na yeye, nikamwambia na hawa pia watakuja. Na hawa pia watakuja.
Watakuja
Kwa hiyo ina maana nikaendaenda hivyo, baadaye sasa niliporudi hivi Tanzania sasa ndio nikamwambia steps. Kwanza nichukua tape, nikamwonyesha tape kwamba weka pale kwenye
kwenye screen
screen uangalie. Akaona ziara yangu watu ilipokuwa na watu wengi.
wengi.
Akaniuliza vipi? Vipi na hawa nikiwapeleka? Nikamwambia hao ukiwapeleka na wenyewe ni hatari. Na wenyewe sasa hivi wameanza kukubalika.
Mshanipata vizuri? Ndio hapo sasa mimi nikaanza kumuelekeza jinsi gani ya kufanya connection na watu wa kule.
Mhm. Mhm.
Ndio hapo sasa baadaye akawapeleka Ray na Kanumba.
Mm. Mm.
Lakini Kongo, ni Kongo, mara kwanza ni Kongo.
Aliwapeleka wapi? Alipeleka Kongo, alipeleka. Okay. Mhm.
Lakini kitu nilichokuja kuumia mimi, unajua nilichokuja kuona mimi napenda kuumia sana kwa vitu vya namna hiyo.
Mm.
Unajua Waislamu tumefundishwa hivi, usinipi kitu lakini wazifa wangu uongelee.
Mhm.
Hata kama usiponipa kitu.
Mm.
Bana, huyu fulani ni moja mbili basi.
Mema yangu yazungumze. Mm.
Hata kama ukinyima chochote kile.
Mhm.
Ndio maana mpaka leo hii tunamuongelea Mtume Muhammad, mtu anaongelea Yesu.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mm.
Tumsifu Yesu. Kwa nini tunamsifu?
Mm.
Yesu anataka yeye ni kumtukuza. Una hela kumpa Yesu.
Huna chochote cha.
Una hela kumpa mtume.
Mhm.
Yeye unajua kama huyu alikuwepo, kama JullyTax huyu alikuwepo.
Mhm.
Ndio maana hichi kipindi cha Alama wallahi ninakwapia ninakipenda kwa sababu na nitakipenda na watu wengi watakuja kukipenda kwa sababu kinafukunywa kujua story.
Mm. Mm. Sahihi.
Mkataa story ni mtumwa.
Yes. Sasa wewe kinachokuuma ni nini sasa?
Kinachoniuma, umempa mtu connection alafu anakuja anatangaza kwenye TV, Ray na Kanumba ndio watu wa kwanza kwenda Kongo.
Eh. Uh-huh.
Wewe utajifikiriaje?
Wakati wewe ndo wa kwanza.
Wakati mimi ndo mtu wa kwanza.
Na wewe ndo mtu wa connection.
Ukiangalia kwenye picha, ni picha yangu haikuwekewa tangazo kwenye picha lao.
Eh. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Ila picha zao ndio zinakuja kuweka tangazo kwenye picha ya Saladini. Wakina Ray wametokea Steps, mimi nimetokea Saladini, nimetokea GMC.
GMC.
Steps, GMC, Steps anaanza amekuta GMC.
Inawa GMC ndo ilitangulia.
Ndio itangulia. Kwa hiyo Steps ni kizazi cha nyuma.
Ndio.
Sasa kama wewe unawapeleka hawa afu unasema ndio wa kwanza wakati GMC ndio kizazi cha kwanza.
Mm.
Ni vitu vile tofauti.
Uzuri sasa hapa kwenye Alama umeshaiweka wazi kabisa na wanaalama wameichukua hiyo.
Yes.
Kama uliwahi kufanya miaka hiyo na bado kazi zao zilikuwa zinapita kwenye kazi zako wewe.
Miaka hiyo ndio zinatangazwa mpaka leo.
Wakati nikiangalia nilitazama nikaona.
Ukiangalia picha ya Saladini utakuta kuna matangazo ya kina Ray yamepita mle ndani.
Yes.
Sio mimi kwenye matangazo yao.
Mm, mm,
No. Ina maana mimi ndio nimeenda kuwatangaza wao kwamba na wao wanakuja.
mm.
Sijui kama umeelewa vizuri.
Ndio maana tunasema chukua maua yako. Yaani chukua maua yako. Sasa kwa ufupi kabisa, hebu tuambie changamoto ambazo zimewahi kukuumiza sana katika tasnia hii yetu ya filamu. Ni zipi?
Changamoto ambazo ziliumia sana ni mfumo wa filamu kuja kubadilika.
Mm.
Na watu wengi wanaamini kwamba kuna watu wanasema kwamba Ray Kanumba alipokufa tu ameondoka na filamu, kitu ambacho si kweli. Wakati Kanumba bado yupo, mfumo ulianza kushuka yeye akiwepo. Ina maana boti inazama anaiona. Kwa nini? Ndio maana wakati Kanumba walimwambia kwamba gombea uongozi wa filamu Tanzania, alikataa. Ndio uongozi unakuja, ndio uongozi unakuja.
Unakuja
Yeye alikataa, akakaa pembeni. Alijua naye kama sanaa inakuja kudondoka, ndio maana akakataa ule uongozi, sababu ule uongozi ulikuja na sheria ngumu.
kudondoka
Kama gombea, lakini sheria ni hizi hapa. Na mimi Mwanza nikapewa uongozi, sheria ni hizi. Mimi nikakataa. Mimi uongozi Mwanza nilikataa. Nimekaa nao kama miezi mitatu, nikasema uongozi mimi siutaki kwa sababu nakuja kudidimiza nini?
sana.
Sanaa.
Mm-hmm.
Kwa sababu zile sheria ambazo zilizokuja. Tunapewa picha haitaki kuwa na damu. Umeona vizuri? Picha ikichezwa mwanamke nguo yake ishie hapa. Isije ikafika hapa.
Kulinda maadili.
Kulinda maadili.
Mm-hmm.
Kwa hiyo zikaja zile sheria zile kwenye wale ambao watagombea uongozi ndio wazieneze sasa.
Sasa uliona shida gani? Kwani si unaacha tu kuweka damu? Shida iko wapi?
Sasa ukitaka kumdanganya Mtanzania mpaka kesho, ndio maana tulifanya mpaka Mazingaombwe ndani.
Eh. Uh-huh.
Hivi umemchoma mtu kisu hivi, afu damu asiioni.
Eh.
Atasema hii ni picha.
Unaachana na filamu za kuchomana visu. Si unafanya zingine.
Ndio maana wakaanza kusema hivi picha za kibongo zingine jambazi ameingia anacheka kwa sababu gani?
Eh. Eh. Anacheka, anavua viatu. Eh.
Kumbe watu ndivyo walivyotaka waigize hivyo.
Ila kama kwenye Saladini nilicheka. Sasa wale Saladini mtu yani wako pale wameenda kumvamia yule mzee, wanamshawishi asaini, alafu majambazi wanacheka. Hawaogopi kupiga kelele, majirani atajua. Na aina zenu za uzungumzaji.
Yes, kwa sababu yes.
Nitakuua.
Ile ilikuwa ni beta kwa sababu hata Wahindi wamecheza hivyo.
Eh. Eh.
Unakuta Amrish Puri kuna picha moja inaitwa Loha.
Eh.
Anataka kumuua mtu, kwanza anacheka.
Eh. Eh.
Alafu akishacheka akigeuka anakuwa.
Eh. Anaua.
Ile ni style.
Ni style. Na namna ilivyokuwa mkiongea. Okay, kwa hiyo hilo swala la sheria likasema uko ukasema hapana. Hiki ni kitu ambacho sikiwezi.
Nikasema hii inakuja kuwa, mimi nikaanza kuwa nabadilisha baadhi ya vipengele, wakasema Julie, hii hatuwezi kubadilisha hii.
Mm. Mhm.
Sasa nilivyokuja nani bodi ya filamu, nikakuta sasa nimeitwa sasa.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia Julie, ili picha iendelee kutoka kopi zake, kafute pale mtu alipokatwa mguu nikatoe, pale mtu sijui Saladini alimeza utumbo ikatolewe, pale mtu sijui Saladini kichwa alikatwa mtu pakatolewe, ili Saladini iingie upya tena sokoni.
Sokoni.
Nilipompelekea Muhindi akasema biashara mimi na wewe imekwisha, kwa sababu nilikupendea hichi na mashabiki walikupendea hichi, hata Kongo umeenda umependewa hichi. Sio kama unanipata vizuri. Nchi zote sisi tumetembea, sisi tumependewa ile kama Jully Tax anafanya maajabu.
Okay.
Sasa hapa lazima biashara nikakosa na pesa.
Wakati tukizungumza hapo ulikuwa unasema kwamba unaweza kufanya magics.
Yes.
Sawa. Zile yale mazingaombwe ya watu kutafuna chupa wewe kwako unaweza, watu wanakunywa asidi wewe kwako vitu vidogo kabisa.
Vingi vingi nimefanya. Yes, nafanya.
Sasa nikasema hauwezi kuondoka hapa kama hautafanya zingaombwe lolote. Karibu kwa ni kufanya zingaombwe lolote kwa ajili ya wanaalama kabla hatujaagana hapa.
Sasa
Ukitaka tumuite meneja yako anaweza, kama kuna accessories ambazo unataka uzitumie.
vitu vingine vinataka maandalizi.
Kwa hiyo hapa bila maandalizi haiwezekani.
Bila maandalizi siwezi kufanya kwa sababu sio kama nielewa vizuri kutokana na flow, vitu vingi vinataka maandalizi.
Aha. Okay.
Nikisema hivyo nadhani unakuwa umeshanielewa. Hii flow ni tayari watu wanaweza kuona Azam TV imewaka moto hapa.
Nakuelewa. Ah.
Sijui kama nimepata vizuri.
Aha.
Ila kama kuna unaweza kanirekodi picha pembeni na hapa afu baadaye kuja kwa wachanganya kidogo, ila ukaja kwa mix na wewe ukiwepo na shuhudia hiyo pia ni nzuri.
Itakuwa na nani? Basi sawa. Mimi nimekuelewa, sina deni na wewe, basi niage na break dance. Kwa sababu wewe ulikuwa unaitwa Michael Jackson wa kanda ya Ziwa.
Yes.
Ulishika namba 3 bro. Lakini wewe ni mwanamuziki pia. Kwa hiyo una milindimo yako na midondoko yako.
Yes. Yes.
Karibu, the floor is yours. Au
Nicheze au
sijui unataka nini? Ucheze au break?
nielezee, sababu nikicheza tena bado flow haijaniruhusu kucheza. Mimi nacheza sana.
Ukibreak.
Nikibreak bado nitapiga tu za juu juu. Yaani jamaa tayari nitafanya tu hapa tu.
Bado kuna
Sasa hizi mimi nikicheza ladha yangu ili iweze kuja, nataka mpaka ni roll, nifanye nini, nifanye nini. Yote ndio wanajua Jully Tax. Sababu vijana wa sasa unajua sasa hivi wanacheza. Sababu Jully Tax kafanya hivi, sasa mimi nataka sasa niwaoneshe vitu ambavyo tayari hii napiga hapa.
Nipe kidogo. Aya, asante.
Unaona flow kama nilivyosema, kuna kuroll, kuna nini, kuna nini na nini. Yes, ndio hizo break dance, yani mashine hiyo napiga mashine. Yeah.
Basi sawa, Jully Tax, mimi nimefurahi sana kwa kweli.
Bado filamu yangu nataka nielezee ninachokifanya.
Aha.
Sijui.
Sasa hiyo filamu yako tutaizungumza zaidi. Maana muda sasa umekuwa ukuta.
Yes, okay.
Lazima sasa tuagane ili tupishe vipindi vingine viweze kuendelea.
Okay. Ndio. Yes.
Si ndio?
Ni kweli.
Umeridhika?
Sijaridhika sababu sijataja filamu yangu jina.
Itaje basi ili uridhike.
Filamu yangu ambayo sasa hivi iko mtandaoni inaitwa Snake Girl. Iko episodi ya 3, imechezwa Kongo, Rwanda, Burundi, South Africa. Kongo wako wasanii wakubwa ambao inaitwa wakina Clever, Sambazi, Shantali nini, wako wa Kongo wakina Clever. Ni wasanii wakubwa kule. Kwa hiyo waliniomba kwamba tunaomba tushiriki kweli, wakalipia nauli kila kitu, nikaenda Kongo, nimecheza na Tanzania.
Okay.
Yes.
Sawa basi, karibu sana.
Na ina vijana kama unaona wale kule, ule anaitwa Peter Mashikolo Mageni, ule ni Msukuma ambaye nimekuja naye, ule ni msanii ambaye anaitwa Mashikolo Mageni, nani Mganga Pengo anaitwa.
Aha. Peter Mashikolo Mageni. Aha. Peter, mje ufanye hivi. Faster faster. Yaani kimbia kimbia uje ufanye hivi.
Huyu akija ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wana alama wa kuona. Okay. Wanaitwa Peter Mashikolo Mageni.
Mashikolo Mageni anaimba nyimbo za Kisukuma na kuigiza Kisukuma, anaongea sana Kisukuma sana.
Okay. Ah.
Lakini pia ni mpiganaji, kila kitu, yani mimi nafundisha kila kitu.
Ah. Okay. Pita kwa hivi usimame kwa hapa alafu uwasalimie sasa.
Inama hapo chini. Pita kwa Yes.
Ehe, wana Mashikolo Mageni.
Mganga Pengo Mashikolo Mageni huyu.
Mganga Pengo Mashikolo Mageni.
Mashiko Mageni. Kwa majina naitwa Peter Emmanuel.
Ah.
Mimi ni Msukuma kutokea Shinyanga, Bariadi. Naimba nyimbo za asili, nafanya sanaa zote zipo, ukiingia YouTube napatikana.
Sawa sawa. Basi kwa sababu wewe hauna mic wewe usijieleze sana. Watanzania wamekwisha kuona huyu Mashikolo Mageni yuko kwenye Snake Girl.
Imba, imba kidogo. Anataka hata imba kidogo Mashikolo.
Sasa hana mic Mashikolo Mageni.
Imba. Okay, okay. Sawa sawa, ni kweli, ni kweli.
Yes, yes. Yeah, lakini maadamu wamekwisha muona si mbaya.
Yes.
Tunakushukuru sana Mashikolo. Ndio meneja wako pia au ni msanii wako tu umemleta?
Ni msanii wangu. Kila kitu.
Ah, okay. Aha, basi sawa jamani. Karibuni sana Mashikolo, karibu kutoka kanda ya Ziwa. Karibu sana, tunasubiri kuiona kazi yako.
Asante sana. Sawa.
Yes.
Pia umefanya kama mganga, amefanya kama mganga pia.
Kama mganga, yes.
Ah, umemfundisha zile mbinu mbinu za uganga uganga.
Zote sasa hivi anafanya uchawi wote.
Ah.
Huyu anaruka huyu.
Umpeleke Gambushi basi.
Gagushi nimeshaenda naye, si ndio kwao huko.
Wameshamsimika?
Shamsimika sasa mpaka Baba Kanumba mimi alinisimika kabla hajafariki. Baba Kanumba huyu ambaye unamjua Kanumba. Alinisimika mimi mkuki. Akanipa mkuki kama wewe ni manju na wewe ni mchawi wa Kisukuma.
Na kweli wewe ni mchawi wa Kisukuma.
Maremba Bakanumba, eh. Kabisa. Mimi ni mchawi wa Kisukuma. Mimi Kwa ukweli.
Wa ukweli ukweli. Sio wa maigizo.
Watu wanafanya mimi nawatibu kama mganga, dokta, nafanya yote nafanya.
Kwa hiyo ni mganga wa jadi hapo ulipo?
Vizuri sana.
Unatibu watu?
Natibu watu vizuri sana. Tena ninaona vizuri. Sasa mimi namwambia mtu kitu ambacho alichonacho, wala sitaki kumdanganya.
Unatibu umaskini kwenda utajiri?
Vyote nafanya.
Unatibu mapenzi?
Na vyote nafanya.
Umekimbiwa na mume mke?
Yaani vyote, na tatizo lake namwambia live, simwambii kwa kuchenga chenga hivi. Jini anakuja kwa pembeni ndo namwambia tatizo lako ni 1 2 3.
Asante jamani. Kabla